A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun. Sadaqallahu al-ali al-azim. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Rufiji, Sheikh Siraji Ndawaine, waheshimiwa mashekhe kutoka sehemu mbalimbali za Rufiji, Mheshimiwa Sheikh Ali Fadhili Msuya, mwalimu mwenzangu na katibu tarafa, na Waislamu wote kwa ujumla tuliohudhuria katika kongamano hili. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia na kuwezesha azma ya kufanya kongamano hili kutimia. Na sasa tumejumuika katika kongamano hili kama tulivyotaka sisi na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kwa taufiki yake. Watukufu Waislamu, kongamano hili ni muendelezo wa makongamano ambayo yamefanyika nchi nzima ya Tanzania. Tulianza tarehe 15 Januari 2011 pale Diamond Jubilee. Tarehe 23 tukawa Mwanza, tarehe 30 tukawa Tabora. Tumeendelea kuzunguka nchi hii mpaka tulipofika mkoa wa Mara, tukasimama kidogo. Na tuliposimama tulikuwa tumebakisha mkoa mmoja wa Tanzania bara na tulikuwa tumebakisha Tanzania visiwani. Mkoa wa Pwani kwa sababu ya jiografia yake ndiyo mkoa peke yake katika nchi hii umepata bahati. Makongamano haya yatafanyika sehemu tatu kwa mkoa mmoja. Leo tumeanza mkoa wa Pwani, tuko Ikwiriri, tukikusudia Rufiji na Mkuranga wanaungana leo hapa. Tarehe 16 itakuwa ni Ijumaa, tutakuwa Kibaha, kwa maana Bagamoyo, Kibaha na Kisarawe watakutanika Kibaha. Lenyewe halitakuwa Jumapili, litakuwa ni Ijumaa, na pengine ni baada ya swala ya Ijumaa tarehe 16. Na tarehe 18 biidhnillah itakuwa Jumapili tarehe 18, tutamaliza kisiwa cha Mafia. Tutakuwa Tanzania bara tumeimaliza yote. Tarehe 2 mwezi wa 10 tutakuwa kisiwa cha Pemba, Na tarehe 9 mwezi wa 10 tutakuwa kisiwa cha Unguja, na ratiba ya Tanzania bara na Tanzania visiwani yote tutakuwa tumeimaliza. Baada ya hapo litafanyika kongamano la kitaifa. Nyuma tulidhani tungemaliza mapema, tukadhani bunge hili la bajeti lililokwisha tungeliwahi ili Waislamu wakaenda bungeni, lakini mzunguko tukawa hatujaumaliza. Tutaumaliza tarehe 9 mwezi wa 10 insha Allah. Sasa baada ya hapo tutaitisha kongamano la kitaifa. Sasa hili kongamano la kitaifa, tangu sasa nazungumza, Waislamu waanze kudunduliza nauli. Popote tutakapolitangaza, tutataka sasa kila Muislamu, haitakuwa viongozi, lakini kila Muislamu afungashe kilichokuwa cha kwake aje tutakakomwita. Na akiondoka nyumbani aondoke familia yake kamkabidhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, taraktullahi wa rasuli, kwa sababu kurudi itategemea majaala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir Islam.
Na kwa hili hakuna nguvu yoyote nchi hii inayoweza kulizuia. Nguvu yoyote itakayotokeza kulizuia hili itakuwa imenuia tu kuwaua Waislamu, na tutakufa inshallah.
Takbir.
Kwa hiyo tuko sehemu ya mwisho ya kumaliza mzunguko wa Tanzania. Waislamu, katika hadhara hii nitazungumza mambo mawili makubwa, na kuombeni radhi mapema, naweza nikachukua muda mrefu kidogo kuzungumza. Kwanza nitazungumza mfumo Kristo. Nitauzungumza kwa kina chake, tuelewe vizuri tunapozungumza mfumo Kristo. Lakini la pili, tutaitazama hutuba ya Mheshimiwa Rais katika Baraza la Idi aliyoitoa Jumatano tarehe 31 mwezi wa 8 2011 pale msikiti wa Gaddafi Dodoma. Na yenyewe tutaitazama na nitaendelea kuizungumza hotuba ile mpaka mwisho wa ziara za mfumo Kristo. Haya ni mambo mawili nitayazungumza katika hadhara hii ya Rufiji. Lakini katika maongezi haya mfumo Kristo, nitapenda niungane na mwenyekiti wetu wa wilaya Sheikh Siraji. Nitazungumzia pia uwawaru. Kama nitasahau wepiga kelele tu huko huko uwawaru. Ni kitu nimekichomeka, hakipo kwenye notes zangu, naweza nikasahau. Sasa we piga kelele huko uwawaru, tuzungumze na uwawaru pia muuelewe. Uwawaru ni kitu kipo Rufiji, lakini Waislamu wa Rufiji hawaelewi uwawaru. Sasa tutazungumza uwawaru kidogo. Kwa haya na kuombeni radhi mapema, naweza nikachukua muda wenu mrefu kidogo kuzungumza. Waislamu wa Rufiji na Mkuranga, nchi yetu ya Tanzania inalo tatizo. Tatizo si dogo. Bahati mbaya linazungumzwa katika lugha nyepesi nyepesi, Viongozi wa siasa wanalizungumza katika namna nyepesi nyepesi, na hata sisi viongozi wa dini na sisi tunalizungumza katika lugha nyepesi nyepesi, na kwa sababu ya kuzungumzwa katika lugha nyepesi nyepesi, na raia wa kawaida wanalitazama swala hili katika mtazamo mwepesi mwepesi, na bahati mbaya wanasiasa Waislamu kwa Wakristo, mithali ni wanasiasa, wanaliongea swala hili kipropaganda zaidi kuliko kiuhalisia. Na swala hili kuzungumzwa kipropaganda linafanya swala hili lionekane ni la kawaida. Tanzania inalo tatizo kubwa, tatizo la udini. Inawezekana Tanzania tukawa tumeepuka tatizo la ukabila, ingawa na lenyewe lipo, lakini tatizo ambalo Tanzania imetumbukia na tatizo la hatari ni tatizo la udini. Wanasiasa wanakemea udini. Kisimama mwanasiasa anakemea udini. Mara nyingi tunasikia wanasiasa ukiwaita baraza la Idi, Mheshimiwa Rais pia naye ametumbukiza kukemea udini, kusema nchi hii serikali hii ya Tanzania haiwabagui watu kidini. Uongo mtupu. Tutazungumza zamu yake ikifika kwa ushahidi mzito tu. Tatizo la udini. Na bahati mbaya, kila anayezungumza udini katika nchi hii haweki wazi kuonesha nani mdini, haweki wazi nani mdini na anafanya nini kuendeleza huo udini. Ni kitu hakiwekwi wazi. Muislamu, wewe Muislamu unayenisikiliza, wewe lugha hii ndiyo huielewi. Wanaposimama wanasiasa ama Waislamu ama Wakristo wakakemea udini katika nchi hii, kila anayezungumza hawezi kukuambia katika nchi hii mdini ni nani na anafanya nini kuendeleza udini. Kwa lugha hii mpaka leo, pamoja na makemeo mengi ya udini, mdini hajulikani na nini anafanya kuendeleza udini pia haijulikani. Kwa hiyo makemeo ya udini yanabakia hayana nguvu, hayana uzito, hayana maweko, yamekuwa ni ya ujumla sana. Mara nyingi katika makongamano nimezungumza, patokee mwanasiasa jasiri. Panataka ujasiri na roho ngumu pengine kuliko ya paka kutaja mdini ni nani. Wanasiasa wote wanafiki wakubwa hawana ujasiri wa kutamka wazi wazi nani mdini na nini anafanya katika nchi hii kuendeleza udini. Wote wamebaki na unafiki mkubwa wa kisiasa. Sasa haieleweki.
Lakini wanapolivungavunga hili haliondoi ile hatari inayokabili taifa letu kwa kipindi hiki, na hatari yenyewe ni udini. Mara nyingi, hata juzi Mheshimiwa Rais amerudia tamko hili Baraza la Idi. Mwaka 1970 katika ukumbi wa mikutano wa shule ya msingi ya Mihayo Tabora, Mihayo Primary School, mwaka 1970, mimi naizungumza nikiwa mwanafunzi wa shule hiyo ya msingi, katika ukumbi wa holi la mikutano lililoitwa jina la askofu mkuu wa jimbo la Tabora Marco Mihayo, ukumbi ule ukiitwa Mihayo Hall. Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, kwa mara ya kwanza alitoa hotuba rasmi ya kitaifa, na Wakatoliki hotuba ile waliiandika kwenye kakitabu kadogo, wakakapa jina kale kitabu kadogo, wakiandika hotuba ya Nyerere, jina Tanzania na Dini. Katika mkutano ule Nyerere alikuwa akizungumza na maaskofu, akiwemo askofu mkuu wa wakati huo Marco Mihayo, wakiwa na maaskofu wengine wa Kikatoliki. Nyerere alisema hivi: Tanzania haina dini, lakini Watanzania wana dini zao, na chama cha TANU hakina dini, lakini wanachama wa TANU wana dini zao. Mimi yani Nyerere nina yangu, na Mheshimiwa Kawawa pale naye ana yake. Tukikutana kama serikali, tukikutana kama chama, hatuulizani dini, kwa sababu Tanzania haina dini na wala chama cha TANU hakina dini. Kuanzia kauli hiyo mwaka 1970 ikawa ndiyo kauli ya wanasiasa. Kila anayesimama anasema Tanzania haina dini, watu wa siasa wana dini. Kila anayesimama Tanzania haina dini, wanasiasa wana dini. Kila anayesimama Tanzania haina dini, wanasiasa wana dini. Na sijui mwimbo huu utakwisha lini. Tanzania ina dini. Muislamu uelewe, Tanzania ina dini. Chama cha siasa cha Tanzania kina dini. Si kweli kwamba Tanzania haina dini. Tanzania ina dini, dini rasmi ya serikali, na dini rasmi ya serikali ya Tanzania ni Ukristo. Mnanielewa nyi Warufiji? Ninyi mtapigwa propaganda, mnaambiwa Tanzania haina dini. Naomba mwanasiasa mwenye ujasiri afanye mdahalo na mimi, hata kama ni mheshimiwa rais, afanye mdahalo na mimi, yeye athibitishe Tanzania haina dini, mimi nimthibitishie dini ya Tanzania ni Ukristo. Naomba mwanasiasa nchi nzima mwenye ujasiri asimame na mimi hadharani, yeye masaa mawili aseme haina dini, na mimi masaa mawili niwahakikishie dini ya serikali ya Tanzania ni Ukristo.
Ama waende mahakamani wakashtaki, waseme hivi, kuna Muislamu anasema dini ya Tanzania ni Ukristo, waniite nijitetee.
Allahu Akbar.
Kama wana ujasiri, na nimesema ujasiri wenyewe sio wa kawaida, unazidi roho ya paka.
Takbir.
Subutu, subutu, walam tafalu walan tafalu. Waislamu wa Rufiji, hili ni tatizo katika nchi yetu. Tatizo la nchi yetu ni mfumo Kristo. Ndugu yangu pale Sheikh Ali Fadhili katibu tarafa aelewe hivyo, na kama kuna mkubwa mwingine aelewe hivyo, wanautumikia Ukristo zaidi kuliko Utanzania.
Inna lillahi.
Sasa mfumo Kristo ni nini? Ukitaka kuelewa mfumo Kristo, elewa vizuri vipengele vitatu. Ukitaka kuelewa vizuri mfumo Kristo, elewa vizuri vipengele vitatu. Kwanza uelewe huu Ukristo tunaozungumza ni mfumo. Uelewe kitu kikishakuwa ni mfumo. Mfumo maana yake ni kitu kilichoenea pote, hakuna mahala kimebakisha. Ndiyo maana darasani wanaosoma unaitwa mfumo wa damu. Mfumo wa damu maana yake ndani ya mwili wa binadamu hakuna mahala ambapo damu haiko. Ukijikata kichwani,
Damu ipo,
damu inatoka. Kidole cha mguu, kidole cha mkono, damu inatoka.
damu ipo, damu ipo.
Imeenea pote. Mfumo Kristo ni mfumo. Ni mfumo unaanza Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, unaenea wizara zote, idara zote, mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa na mtendaji. Pote ni mfumo Kristo.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna mahala wewe utakwenda usiukute. Nenda kwa OCD wa Rufiji, mfumo Kristo. Nenda kwa RPC, mfumo Kristo. Nenda kwa mkuu wa wilaya, mfumo Kristo. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa, mfumo Kristo. Awe kiongozi ni Muislamu ama Mkristo, wote wanaogelea kwenye bahari ya mfumo Kristo. Nenda Ikulu, mfumo Kristo. Pote pote ukienda, mfumo Kristo. Kwa hiyo wewe huna mahala unapoweza ukaenda, ofisi yoyote, mahala popote, huna mahala katika nchi hii unaweza ukaenda usikutane na mfumo Kristo unafanya kazi. Ni mfumo. Mmenielewa vizuri eh? Tangu mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji sijui wa kata, mbunge, nitaeleza mbele mnisikilize. Hata akiwa mbunge Muislamu unisikilize, manake nyinyi mnaweza mkadanganyika ama mkadanganywa kwa hoja laini. Wanasema mfumo Kristo, mbona rais wao Muislamu, mbona makamu wa rais Muislamu, mbona na wale wa Zanzibar Waislamu, mbona mbunge ni Muislamu. Sasa unisikilize, mimi nazungumza mfumo.
Nazungumza mfumo umeenea pote, mfumo. Hakuna mahala utakapokwenda usikute harufu ya kanisa mahala pale. Hata kwenye ofisi aliyeko Muislamu, harufu ya kanisa tupu imeenea ofisini. Inawezekana mwenye ofisi haoni ile harufu, inataka kidogo akili ya kujua. Akili ya kujua kidogo. Kwa moja ni hilo mfumo. La pili unalotakiwa kujua, mfumo Kristo maana yake Wakristo katika nchi hii wamehodhi madaraka. Wamehodhi madaraka na nafasi za maamuzi, wamehodhi wao. Wamehodhi nafasi zote za maamuzi na nafasi zote za madaraka, wamehodhi Wakristo. Wakristo katika nchi hii wamehodhi nafasi za madaraka na nafasi za maamuzi kwa 85%. Na bado hizo 85 haziwatoshi. Mheshimiwa Kikwete akimteua Muislamu kwenye kanafasi haka kamoja, soma magazeti ya mfumo Kristo yanavyopiga kelele, kamuislamu kamoja kamewekwa mahala. Ona Wakristo na mifumo yao ya habari wanavyopiga kelele kwa Kaislamu haka kamoja kuwekwa kwenye madaraka. Wao Wakristo wamehodhi madaraka na maamuzi katika nchi hii kwa 85%. Nchi hii wameishika wao. Huo ndio mfumo Kristo. Hapa Rufiji, Mkuranga na ukanda wote wa pwani, 99% ni Waislamu. Humu ukimuona Mkristu kaletwa kikazi. Ukitafuta kaburi la babu yake hapa Rufiji hulipati. Humu ukichakura humu ukakuta yuko Mkristu ameletwa kikazi kiofisi, muulize kaburi la babu yako liko wapi, hawezi kukuambia, kwa sababu ardhi ya Rufiji, Mkuranga, ukanda wa pwani ni Waislamu. Lakini ukijua hivyo, anza sasa, afisa kilimo hapa nani? OCD nani? OCCID nani? Mkubwa wa nini nini nani? Utakuta ninyi ni Waislamu, uongozi wote ni Wakristo ndani yenu. Mnanielewa? Rufiji 99% ni Waislamu. Jana nilikuwa Mtunda, nilienda Mtunda. Bahati ni bahati, nikaalikwa kuwa mgeni rasmi wa mahafali ya darasa la saba Mtunda Primary School. Nilichoshtuka, nimewapa vyeti watoto wa Kiislamu 22. Kila anayesomwa nampa cheti ni Muislamu. Wote 22 darasa la saba ni Waislamu. Fulani bini fulani binti fulani Muislamu. Nikashtuka, namuuliza mkuu wa shule, hawa wanaomaliza darasa la saba hakuna Mkristu? Akasema shule yangu yote, acha la saba, yote Sina Mkristo hata huyu mmoja. Ananambia na sio shule hii tu ya Mtunda, tembea shule za Rufiji zote za Rufiji, kama utakuta Mkristo wa dawa kawekwa wa kulogea, utawakuta Ikwiriri. Maana Ikwiriri shehe wa wilaya anasema Rufiji ni Ikwiriri. Kwa hiyo Ikwiriri ndo utawakuta Wakristo kidogo na nguruwe zao uko Ikwiriri. Lakini huku Waislamu watupu shule zote. Sasa sikuwa na muda, lakini nikaona hebu na mimi nifanye kautafiti japo kadogo. Nikaenda shule ya jirani Muyuyu, sawa eh? Muyuyu. Jamani, mimi nimekuja mgeni. Akanambia bwana, hapa palikuwa na Mkristo mmoja naye sijui alienda wapi. Waislamu watupu Muyuyu. Mnanisikia? Kina mama huko mnanisikia huko? Muyuyu. Sasa namdodosa mwenyeji wangu mkuu wa shule, namwambia wewe mkuu wa shule hapa dini gani? Akasema mimi Muislamu. Na wale wengine anasema shule nyingi za Rufiji wakuu wa shule wa Kristo. Si mnanielewa eh? Mnanielewa? Wakuu wa shule wote wa Kristo, wanafunzi wote Waislamu, walimu wanaosomesha wa Kristo. Mfumo, nataka muelewe mfumo. Muyuyu Waislamu wote, sikuona mwanafunzi hata mmoja amevaa hijabu. Mtunda Primary School Waislamu wote, sikuona binti hata mmoja amevaa hijabu. Namuuliza mkuu wa shule, mbona hamna binti aliyevaa hijabu? Anasema bwana, ni wazazi wenyewe. Nikacheka, nikamcheka mkuu wa shule. Mkuu wa shule ananiambia mabinti hawavai hijabu kwa sababu ni wazazi wenyewe, yani wazazi hawawashonei. Namwambia huoni hata wazazi wenyewe nao hawana hijabu? Huoni? Akasema ndo nakwambia wazazi wenyewe. Nikamcheka mkuu wa shule. Tuna Waislamu wengi nchi hii wameshika nafasi na hawajijui wao na Uislamu wao, ndio msiba. Hawajijui wao na Uislamu wao. Mkuu wa shule anasema wazazi wenyewe, hajui kinachoitafuna Rufiji ni mfumo Kristo, hajui ni mfumo Kristo. Na tunao Waislamu wengi wako kwenye nafasi, maskini inna lillahi, hawajijui wao na Uislamu wao hawajijui. Nimeenda Mto Mbumi kule, meli ya Wajerumani nikatazama jana, nimetembea tembea Rufiji, kuta Waislamu pote unapoenda, mila desturi za Kiislamu. Unauliza hapa afisa mtendaji Mkristu, sijui nini vile vya kuchaguliwa, ndo kuna nimemkuta mwenyekiti wa mtaa mmoja. Sasa huo si utaji, Muislamu, namuuliza hapa, hajui. Liko liafisa tendaji Kristu linajua mambo yote, linawafisidi Waislamu wa Rufiji. Kristu ndio tendaji limeshika. Sasa lilivyoniona sijui mjanja mjanja, likaanza kundodosa. Wewe umesoma mpaka wapi? Nimesoma. Maana limeshtuka, maana huku Rufiji watu kama we hawaji huku, watawaamsha wandengeleko. Mfumo Kristo.
Ni Wakristo wameshika madaraka ya nchi, wameshika nafasi za maamuzi ya nchi. La pili hilo ulijue. La tatu, Wakristo walioshika madaraka na nafasi za maamuzi katika nchi hii wanayatumia madaraka hayo na maamuzi hayo kuwakandamiza na kuwabagua Waislamu katika nchi yao. Wanatumia madaraka hayo, wanatumia mamlaka walizopewa na nchi kuwabagua na kuwakandamiza Waislamu. Wanawabagua. Jambo lolote lenye heri na Waislamu wanawanyang'anya, na jambo lolote lenye shari na Waislamu wanawapa. Wakristo wanaotawala Rufiji, awe mkuu wa wilaya, awe sijui OCD, awe afisa mtendaji, Wakristo wote walioko Rufiji wana kazi moja tu, kuhakikisha Waislamu wa Rufiji hawapati maendeleo. Ndiyo mfumo. Mfumo umekaa sio kuwaendeleza Waislamu. Wakristo wamewekwa kwenye nafasi kuwadhibiti na kuwazuia Waislamu. Ndiyo narudia kusema, asimame mwanasiasa jasiri afanye mdahalo na mimi, aseme hivi Waislamu hawajasoma, kisha nimjibu asikie. Aseme Waislamu walikalia madrasa hawakupeleka watoto shule. Akisema hivyo anisikie sasa mimi. Mnanielewa eh? Propaganda zilizopitwa na wakati, wamekaa kufisidi tu. Ndiyo sasa hapa bwana, mtaletewa Wakristu, mtaletewa uwawaru, mtaletewa tu hapa, ili mradi Muislamu wa Mkuranga na Rufiji na Muislamu yoyote asiendelee. Mwaka 1972, Sheikh Fadhili nisikilize vizuri, Sheikh Ali Fadhili katibu tarafa, nisikilize vizuri. Mwaka 1972 walikuja Waislamu kutoka Kuwait, walipita barabara hii tangu Dar, Lindi, Mtwara, Songea. Waislamu wa wapi? Wa wapi? Kuwait. Nikiuliza mnasema bwana. Watu wa Rufiji vipi bwana? Hamna ubavu hata wa kusema bwana. Watu wa wapi? Kuwait walipita hapa. Waislamu. Watu wa Kuwait wakagundua mikoa ya kusini ni mikoa tajiri. Wakati huo kusini inaitwa Southern part of Tanzania. Na utajiri wa kusini wakati huo ulikuwa juu ya mambo matatu makubwa. Kwanza, Nachingwea kulikuwa na kilimo kikubwa sana cha karanga. Wakoloni wa Kijerumani kwa utajiri wa karanga walijenga reli kutoka Nachingwea mpaka bandari ya Mtwara. Mtwara palikuwa na utajiri wa katani, palikuwa na utajiri wa korosho Tandahimba, Newala. Utajiri mkubwa, korosho, katani, karanga. Pakajengwa reli ya kutoka Nachingwea kwenda bandari ya Mtwara kusafirisha karanga, kusafirisha katani. Mikoa ya kusini ikawa na utajiri mkubwa tu. Bonde la mto Rufiji palikuwa pakilimwa hapa Kilimo cha kutosha robo tatu ya Tanzania wanakula na kushiba kwa mto Rufiji. Jamani, mtanuia radhi, tatajataja wandengeleko watani zangu, mimi Mnyamwezi. Kuna vindengeleko vilikuwa vinaliwaliwa na mamba, lakini vichache. Lakini wachache. Lakini mpunga tunakula robo tatu. Wakuwaiti walivyopita hapa.